Dakta mtazamaji, ni Jumamosi siku ya 6 mwezi Januari mwaka huu 2024. Popote pale ulipo, natumai ni wikendi njema kabisa. Karibu tukupashe na taarifa za Mbiu Wikendi. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Mvua kubwa inayoshuhudiwa jijini Nairobi na viunga vyake imeendelea kusababisha mafuriko katika baadhi ya maeneo na kuwafedhehesha wakazi wa humu jijini. Jana hadi usiku wa kuamkia leo, wakazi wa mitaa mbalimbali ukiwemo eneo la First Avenue, yani pale maeneo ya Parklands, walitengwa ndani ya nyumba zao, huku mafuriko yakileta madhara tofauti yakiwemo kuharibiwa kwa mali. Wakazi walisema hawajawahi kupatikana namna hiyo, huku wakilaumu mafuriko kutokana na ujenzi karibu na mitaa yao ulioziba njia za maji.
After the river went down, I am newcomer. She's been hurt in her house.
I just decided to put the barriers here on my door to avert the flooding. But yesterday it was a disaster. It came in full force. It went above the level of my barrier and it entered the inside.
Actually, we are all in shock, the ground floor people. We don't know what to do. And unfortunately, my personal experience has been a very bad one because I tried speaking to my landlord. He's not willing to do anything about it. So I am planning to move out as soon as possible. And I would start telling people who are constructing outside to give pathways for the rain drainages to go through.
Na mama kweli mtazamaji, ni ishara tosha.